Unalala mpaka sasa hivi. Malaya. Malaya. Amka bwana. Unalalaje? Malaya. Malaya. Unalala mpaka sasa saa 5 hivi kweli kweli? Usingizi gani huo? Eh? Usingizi gani huo? Malaya. Oya. Oya. Malaya. Amka bwana. Unalaje mpaka sasa hivi babu? Alafu mimi kwangu mwanamke kilala analala mwisho saa 4 tu atakuwa kuondoka kama ratiba ya guest. Sasa mpaka sasa hivi umelala unategemea nini? Wewe bana. Oi oi oi. Oya. Eh? Oya. Hebu wewe, hebu amka. Mm. Mm. Oya. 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 Wewe. Wewe dada. Wewe dada, hebu amka bwana. Tume. Wewe dada. Wewe dada. Wewe dada wewe, eh? Ah. Inakuwaje? Yaani inakuwaje? Inakuwaje? Yaani inakuwaje kwaje? Inakuwaje kufa inakuwaje yani, eh? Dada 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 dada. Dada. Ah. Ah. Dada. Dada wewe. Wewe dada wewe. Wewe dada. Sasa inakuwaje? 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 Tu hivi hivi inakuwaje lakini, eh? Ah. Yaani umalaya mimi kwa watu kibao. Sasa kwa nini nimechukua huyu maiti? Kwa nini nitaka kumchukua huyu sasa? Kwa nini nitaka kumchukua huyu sasa jamani? Ah. Dada. Dada. Ah. Ah. Dada. Dada. Dada wewe, dada amka bwana. Dada. Ah. Amka bwana. Unakufaje sasa, unakufaje, unakufaje sasa? Yaani unakufaje tu hapo umekuja kufanya chochote unakufa, unakufaje, unakufaje? Ah. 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 Msala sasa, huu ni msala kabisa, huu ni msala direct na jela naiona hivi hivi yani.
Rinimbagira gwinda nibesha mo, enimbagira gwinda nishasha mo, enimbagira gwinda nibesha. Worumda masinda yera, sarimena yera wachera, sarimena yera wachera, sarimena yera wachera, sarimena yera wachera, sarimena yera wachera.
Wewe. Masai, nataka uende pale kwa jirani ukanizimie chepe au koleo.
Chepe. Alafu bosi, mbona sijakuzoea hivyo? Leo umelala sana. Nimeshaamka, lakini leo nimeimba mpaka mate imenikauka. She. Au ile mtoto
Wewe. Nimekuagiza nini?
Koleo.
Nini?
Chepe.
Ah, nenda kaniletee.
Bosi. Bosi. Nishafanikiwa kuipata.
Ah, sawa, nakuja. Nisubirie nje. Sasa hapa nataka uchimbe, chimba hapa. Chimba kiurefu hivi.
Elekeze huko leo.
Wewe unataka likae hivi, likae hivi sawa. Lakini isizidi hapa. Urefu tu kidogo. Sawa?
Sawa, sawa.
Haya.
Hamna shida.
Haraka.
Sawa.
Sawa. Hello James. Niambie. Ah, leo siwezi kuja kazini kabisa.
Nampita.
Na majanga mwanangu, na majanga makubwa sana. Ah, ngoja nilisolve tu mwenyewe, nikishakaa sawa nitakwambia, tutakaa sehemu tutazungumza. Sawa kaka. Haya poa.
Wewe unafanya nini hapa? Eh? Haikuhusu kufungua mlango wangu na.
Nimemaliza.
Sasa mpaka uje kwenye mlango wangu. Sio mwana, sitaki mazoea ya kijinga, sawa?
Sawa boss, sawa sawa.
Toka nje. Wapi nini? Nimemaliza eh?
Ndio boss.
Sasa unaweza kuendelea na kazi zako.
Sawa.
Sawa. Chuga. Kimya. Sasa nataka nikuagize. Sawa? Kuagize pale dukani. Shika hivi, unaona? Ile 10,000 nichukulie kinywaji kubwa. Na ile 5,000 nichukulie maji, nitafute na energy yoyote ile ya baridi. Sawa?
Sawa.
Na usichukue kwa huyu mama hapa. Nenda nichukulie kule barabarani kabisa. Sawa?
Lakini hapo si karibu boss.
Chuga, mimi nani wako?
Bosi wangu.
Kwa mimi ninapokutuma unanipangia wewe, si ndio maana?
Mimi sina maana hiyo.
Kwa mimi ndo duka sijaliona.
Unaelewa?
Alafu huyu mama vitu vyake vina expire. Ukinywa ile kwenye yenyewe ulewi haraka. Kule barabarani ndo kuna vitu original. Sawa?
Sawa.
Nenda barabarani pale kwa duka lile la Mangi pale ndo wanauza hivyo vitu. Nichukulie niletee hapa.
Sawa.
Nimesema wapi?
Kwa Mange barabarani.
Wapi? Barabarani.
Sawa.
Sawa. Fungua. Wewe, kwa nini unachelewa kufungua mlango? Kwa nini? Come on. Oh, welcome, dude. Welcome. Funga geti. Oh.
Karibu boss.
Asante. Oh, mtoto.
Unamuona?
Mtoto mweupe.
Kabisa ya.
Unasikia wewe? Yaani hii ndo White House. Na mimi ndo rais mwenyewe. Sio huko nyumbani.
Sasa usumbufu wako nyoko nyoko sitaki. Hebu tangulia, ladies first, nikuchungulie. Ah, toto. Kweli wapo? Ah, sasa sitaki usumbufu wako.
Ilime
Acha nikadirie vyangu.
ilimeisha bosi.
Acha. Ah, mtoto. Ah, sio kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua. Jua.
Ni maumbuko ataniua. Dada. Anyway.
Tunaomba yaani mimi washa. Ja. Leo umezagamua nawezi.
Bosi, nimerudi.
Ah, umepata?
Ndio, nimepata.
Ah, sawa.
Lakini ungenisubiri bosi, mimi nifikie, mbona hizo ni kazi zangu.
Hapana. Nimeona tu nikusaidie.
Umefikia nini hapo?
Wewe nakusomea. Eh?
Ah, sijauliza kwa nia mbaya.
Habari yako?
Salama, habari zenu?
Salama. Tunamuulizia bosi wako. Yupo?
Bosi wangu? Yeye ni kina nani?
Afisa usalama.
Ah, bosi wangu. Kuna usalama lakini?
Usalama upo kabisa. Tunachomhitaji ni bosi wako. Basi.
Sawa, yupo ndani, twendeni wapeleke.
Habari yako?
Salama. Niwasaidie nini?
Mimi ni askari.
Ah. Kwa niko kuna tatizo?
Hapana, hakuna shida kubwa, lakini kuna jambo ambalo tunataka wewe utusaidie. Na nafikiri kabla ya hebu muonyeshe binti.
Eh?
Hebu angalia huyo binti kwenye hiyo picha, unamfahamu?
Huyu. Ndio namfahamu.
Unamfahamu.
Ndio.
Chukua hiyo. Sasa naomba nikuulize, umemfahamu fahamu vipi?
Ah. Huyo binti mimi nilionana naye jana usiku. Wakati niko klabu, napiga vitu vyangu, tukaonana, tukakubaliana tuje nyumbani, yani aliburudishe. Kwa hiyo sasa tukatoka tu vizuri klabu, tukaja hapa nyumbani, tukawa tumekunywa tu kidogo. Tukaja hapa naye.
Sawa. Sasa huyu ni dada yake, na kila anapojaribu kumpigia simu, simu yake inakatwa. Lakini tumejaribu kutrack simu yake, location inasoma hapa kwako, eneo hili ndio.
Kwangu Yaani labda muda ambao alikuwepo, sikuambia kwamba alikuwepo jana usiku hapa, tumelala, asubuhi kaamka saa 8 ndo akaondoka.
Na umesema aliondoka saa 4.
Ndio, ndio sana.
Baada ya kuondoka ulijaribu kuwasiliana naye?
Unajua nini afande? Mimi yule nilimchukua kama malaya tu. Sio kama ni labda tuna mapenzi au ni mtu na mtu wake. Yaani nilimnunua tu. Kwa hiyo aliondoka sikumpigia tena simu kumuuliza.
Jambo sio jambo dogo, kwa sababu huyu binti ametoweka katika mazingira ya kutatanisha na haonekani toka hiyo jana ambao unasema wewe ulionana naye mpaka leo hajaonekana.
Ndio. Ndio.
Sasa nakuomba pale ambapo utakapotaka ushirikiano, basi utupe ushirikiano wa kutosha. Sawa
Sawa afande. Sawa.
sawa, tunashukuru.
Haya, asante. Haya.
Sawa,
Asante. Pole dada.
Ila sisi Wamasai ukiambiwa nenda porini ukawinde simba, Huoni kazi, lakini ikitokea suala ya polisi, wewe naogopa mwanangu. Yaani bora niambie niende porini nitafute simba, lakini sio.
Tunashukuru sana kijana. Karibuni tena na uendelee na kazi hiyo. Sawa.
Hebu subiri kwanza afande. Mimi hapa nipo hata sielewi yani. Yaani wewe yule alikuwa anajieleza yule kaka ulikuwa unamuelewa kweli kabisa. Mimi naona kama vile yani kuna kitu anatuficha.
Kwani wewe ulishawahi kupitia askari?
Afande. Wewe jamani kabisa alikuwa anajieleza vile yani hata unamuonesha kabisa anaonyesha kabisa kwamba ana wasiwasi jamani. Ah.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho kijui. Mimi sio kwamba nina wasiwasi. Mimi nina uhakika asilimia zote anahusika. Lakini utaratibu ulivyo, huwezi ukakurupuka kumkamata mtuhumiwa alafu ukampeleka mahakamani. Ataachiwa. Kwa kinachotakiwa ni patikane ushahidi usiokuwa na shaka. Kwa hiyo leo niachie mimi. Mimi nitahakikisha kwamba ushahidi unakamilika.
Niko aliko mdogo wangu hata sijui amekufa sijui yupo hai, yaani mimi hata sielewi, sio kawaida yake.
Na hilo halina shida na wala huna haja ya kuongea maneno hayo.
Wewe hujui tu.
Kwamba sijui mdogo wako amekufa, sijui nini. Kwa nini unamchulia? Ndio kwanza tuko kwenye upelelezi. Wewe kwanza tumalize mambo ya upelelezi, alafu mengine yatafuata.
Hujui tu askari, hujui tu.
Basi basi tena. Kila kitu kitaenda sawa.
Siri nzima hii. Mimi baba yake Mungu, samehe. Samehe kakaangu, samehe. Yake Mungu sifanya kusudi mimi. Sifanya kusudi, samehe. Samehe.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Sasa rafiki, wewe umeshakuwa rafiki yangu. Kwanza chukua hii. Leo unakaa sana getini. Pata ugoro itakusaidia.
Goro kidogo. Siku nyingine ukirudi uniletee na maziwa.
Ah, maziwa nitakuletea.
Sawa.
Unakumbuka maziwa?
Sana sana.
Sawa rafiki. Sasa kabla sijasema chochote, hebu ngoja kwanza nikuonyeshe. Huyu binti unamfahamu?
Simfahamu, lakini nimemwona jana amekuja na bosi wangu.
Na kama ulimuona alikuja, kuna wakati ulimuona akitoka?
Kwenye kutoka hapa hapana, hapa hapana, hajatoka.
Sasa hebu niambie ukweli, usinidanganye.
Sawa sana.
Bosi wako toka jana alivyokuja naye mpaka leo alivyoamka, unamuonaje?
Mimi naona kawaida tusema tu leo hajatoka kabisa, hajaenda kazini, ameshinda ndani muda wote.
Nataka kujua na usinidanganye. Kazi gani ambayo leo ulifanya ambayo unaiona ni tofauti kabisa na siku nyingine?
Hamna, mimi naona kazi tu ni ya kawaida, kwa sababu tena naona leo kazi amenipa tu ya kawaida, nipungue, sio kama yani kazi ndogo tu.
Unakumbuka muda ambao waliofika jana?
Ndio.
Walifika muda
Sana.
saa 8 usiku. Wakiwa katika hali gani?
Alikuwa hali ya wamelewa, lakini kawaida tu.
Na hiyo kulewa ulivyoiona ni kawaida kwa bosi wako au hiyo ni mara ya kwanza?
Kwa upande wa bosi wangu nasema kawaida, kwa sababu yeye kawaida yake tu akishapika vitu vyake anakuja na maindito kama zote, anapiga kesho anapiga.
Nashukuru sana Masai. Kama nitakuhitaji tena kwa wakati mwingine nitakuja.
Ashi ashi. Sawa.
Nakula ugoro sawa?
Sawa.
Vipi bwana Masai?
Safi.
Shwari kabisa. Ujue karibu nipotee. Vipi Bigi yupo?
Yupo ndani, lakini leo amesema hataka kuongea na mtu yoyote.
Mimi sio mtu yoyote, mimi nimekuja kumfungia feni. Nimekuja jana nimeongea naye.
Feni.
Mpaka naambia leo nije kumfungia.
Sawa.
Basi sawa Masai. Yupo ndani? Bosi. Sasa hivi
Tulia tu shida. Niambie.
mimi ndo nimekuja. Nataka nikajue.
Yaani kwani tulikubaliana leo eh?
Tumekubaliana leo.
Hivi tulikubaliana shilingi ngapi?
Sasa hiyo.
Sasa. Tulia. Tulia. Tulia tu. Sasa mimi naona nitajie namba yako.
Yeah.
Nikuwekee.
Okay.
Nimekosea. Taja.
Namba tunayo bosi.
Kumbe nayo. Basi taja tu. Taja. Taja tu, taja, hamna shida.
0614 29
0614. Taratibu, taratibu. Taratibu twende.
06 14 29 26 00.
Sawa. Sawa. 30,000.
30,000.
Nimekutumia 35,000.
Ah, okay, nimeelewa.
Sasa
Mlango uko wazi.
acha. Hiyo nimekutumia kama ya usumbufu tu. Yaani hatuwezi kufanya kazi kwa leo, tutafanya siku nyingine.
Kwa nini sasa bosi wakati mimi natoka mbali?
Hamna.
Mara moja mimi nakuomba.
Basi kaka. Basi. Basi. Inatosha. Sawa.
Amina, mara moja tu fasta tu.
Hamna shida. Hamna shida tu. Hamna shida. Sawa. Unaweza tu kwenda.
Basi acha nipeleke.
Acha tu kaka, acha. Acha. Unaweza kwenda tu. Haya.
Wa nje.
Nilikuwa nje rafiki.
Ndio maana naangalia wala sikuoni hapa.
Nilikuwa nimeenda nje kidogo.
Ah, okay. Sema bwana ukipata mabosi kama hawa, lazima mjini uvimbe. Ufanye kazi unapata hela mzee. Ndio maana unaangalia.
Kawaida rafiki.
Bwana haya bwana Masai tutaonana bwana.
Sawa. Si ndio rafiki?
Bwana Masai tutaonana bwana.
Sawa.
Mambo uko mzuri?
Poa. Niko msimu.
Nimerudi tena, yupo bosi yako?
Yupo. Nyie tena. Sawa, yupo ndani.
Sawa.
Hivi yaka polisi Yesu kaka sanaba. Yaani kila siku. Ewe kama rira kafka, ewe tebi ya kafka, kalafka wega. Sio naongea nini ndani? Mimi sikubali. Polisi na waheshimu sana. Angalau mimi naondoka nyumba hii.
Vipi askari?
Tumekuja tena.
Kuna shida gani?
Shida ipo kwa sababu kila tukitraki simu ya huyu binti, mazingira haya ya nyumba yako ndio simu inaonekana ilipo.
Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje? Na mimi si nilikwambia kwamba alikuja tu hapa akaondoka. Sasa kwa nini unasema mnaitaka mnaona iko hapa?
Nilikwambia utupe ushirikiano na bado naendelea kukuuliza na kusisitiza. Tunaomba ushirikiano. Una uhakika kabisa kwamba simu ya huyu binti haipo humu ndani?
Sawa. Hebu piga simu.
Hiyo mimi
Na nini?
Mimi sielewi.
Kama naona kuna shida.
wangu.
Sawa.
Hata mimi sielewi.
Simu
Kwani una shida gani?
huyu.
Hebu tuendelee na maongezi. Kwani una shida gani?
Hakuna. Afande, ni sawa. Sasa tulishia wapi kile?
Au ni hizo bangi? Ulikuwa unavuta bangi?
Sio baki afande.
Sigara na yeye nini?
Makubwa.
Tumesema simu yake iko humu.
Humu ndani.
Na sasa hebu piga ili aone kwamba hiyo simu iko humu ndani au haipo. Umesikia simu inaita?
Hiyo simu yangu afande. Simu yangu.
Afande, sio kweli. Hii simu ya mdogo wangu. Ni ya mdogo wangu na namba hii ni ya mdogo wangu. Nimepiga kwenye simu ya mdogo wangu. Kwa nini mimi wakati sina namba yako wewe? Kwa nini simu yako iite wakati simu ya mdogo wangu na ndio mlio wake?
Nisikize nikwambie, usifanye masiara. Simu anayoipiga namba ni ya mdogo wake. Hajakupigia wewe. Na ili kuthibitisha hilo napiga tena na mimi hapa ili uone, kwa sababu namba ya huyo binti mimi ninayo hapa. Sitaki ulete masiara kabisa kwenye hili jambo na litakupoteza. Namba ndio hiyo. Sasa hii nimeipiga. Umesikia? Au umesikia? Sasa mimi nafikiri umeleta masiara ya kutosha. Kuanzia sasa hivi wewe ni mtuhumiwa. Inuka. Inuka.
Twende wapi?
Hii ni kesi nyingine, tena kesi ya mauaji. Twende tufuatilie simu.
Tufuatilie wapi sasa afande?
Mlio si unausikia? Napiga tena. Mlio unausikia. Huko mlio ulipo tunaifuatilia mpaka tuione. Twende. Na nafikiri unafanya masiara. Hii inaweza kijana ikakupoteza. Nimeshakwambia toka siku ya kwanza hii. Ongoza twende simu inapiga. Simu inaita. Toa simu. Toa simu. Simu imeita kabisa naisikia. Sasa hii ni nini? Sio simu. Twende. Unajifanya mjanja.
Sio. Sio hapa afande. Ni kweli ndio simu ya mdogo wangu. Na kama yake ndio hii hapa, kwa hiyo ni simu yako. Afande, si unaona? Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi kakaangu? Hapa mwambie niambie mdogo wangu yuko wapi?
Anasema. Simama juu. Simama.
Twende wapi afande?
Twende kituo. Wewe mimi nishakwambia simama. Twende kituoni. Inuka, inuka, inuka.
Sawa. Afande. Afande
Utaenda hivi hivi, hakuna kuvaa.
nikavae suruali.
No. Hii ni kesi tena kama kesi nyingine.
Afande hivi ndio chupi chupi.
Kesi kama kesi nyingine hii. Niambie kijifuta.
Mdogo wangu yuko wapi? Mimi niko na mdogo wangu.
Tulia kwanza.
Nataka mdogo wangu kwanza.
Twende kituoni.
Kama taiti.
Vaa viatu hivyo. Hakuna cha hapana. Twende. Mimi nilikwambia nipe ushirikiano, ukataka kunipa ushirikiano. Twende.
Ushirikiano. Twende, unavua viatu vya nini? Leta nionyeshe sasa. Pia bosi wako unaondoka naye kwa ajili ya usalama, yuko chini ya ulinzi. Lakini pia subiri, na nyumba hii yote iko chini ya ulinzi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ulinzi, asiingie mtu yeyote mpaka tutakaporudi. Sawa?
Chuga. Kachukua simu yangu pale. Mpigie baba na mama. Waambie mimi naenda Segerea Chuga.
Twende twende, imeisha. Fungua mlango.
Afande, ongea mwa.
Hapo.